Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Temple of Apollo lililoko Uturuki, eneo mwanzoni lilikuwa likimilikiwa na dola ya Wagiriki ambayo ilitawala eneo kubwa kuzunguka bahari ya Mediterania. Katika hekalu hilo kuna pango ambalo wanyama na watu waliokuwa wakiingia humo hawakuweza kurudi tena. Miaka 1980 wanafunzi kadhaa wa Kiaustralia walioingia katika pango hilo nao pia hawakuweza kuonekana tena. Serikali ya Uturuki ikaweka nondo kuzuia watu wengine wasipotee kwa kuingia humo, lakini kama ilivyofahamika wanafunzi wa Kiaustralia hawakuonekana tena. Kutokana na maandishi ya kale ya mwanafalsafa wa Kigiriki aliyeishi kati ya mwaka 63 BC kurudi nyuma mpaka mwaka 24 AD, yanasema kuwa pango hilo ni mlango wa kuelekea kwenye ardhi ya wafu inayomilikiwa na waungu wa chini ya ardhi. Ushahidi mbalimbali unaonyesha kuwepo kwa jamii nyingine inayoishi pamoja nasi. Jamii hii ipo chini ya ardhi, mashimoni na mapangoni, ingawa ni vigumu kuelezea kuwepo kwa viumbe hao kwenye sayansi ya biolojia. Lakini kwenye sayansi ya jiografia na miamba pamoja na ile sayansi ya nyota, kuwepo kwa athari ya jamii hiyo kunaonekana wazi. Kwenye mila na tamaduni, dini mbalimbali, jamii hii imeelezewa waziwazi kuwepo kwake na athari yake kwa maisha yetu. Hadithi maarufu sana nchini Uingereza. Hadithi hii inahusisha watoto wawili waliokuwa wanaishi chini ya ardhi kwa miaka ya kutosha. Katika gazeti la Amazing Story Science Fact Magazine la Disemba 1946 ukurasa namba 162 kuna barua iliyoandikwa na George A. Leahy, ameelezea hadithi inayofanana na ile ya kwenye hekalu la Mita. Miaka kadhaa ya nyuma, mtu aliyejulikana kwa jina la Steve Brody anasema alipotelea chini ya ardhi maeneo ya Arizona na baadaye akakutwa anatembea kwenye maeneo ya New York nchini Marekani akiwa hana kumbukumbu ya wapi alikuwa. Lobi ambaye alielezea kwenye kipindi cha redio cha New York. Hata hivyo, Brody alipotea tena kimiujiza miujiza. Kipindi fulani hivi katika karne ya 12, mwandishi aliyekuwa anaitwa Gervas ameandika habari ya ajabu kuhusu watoto wawili ambao walitokea katikati ya mji mdogo wa Bury St Edmund, England huko. Habari hiyo pia imewahi kuripotiwa na waandishi kadhaa katika kipindi hicho na baadaye, ambapo pia ni pamoja na William wa Newburgh katika kitabu chake cha Historia Liam. Kitabu hicho kilichoandikwa Yorkshire mnamo mwaka 1136 mpaka 1198 huko nchini Uingereza. Pia Abbot Ralph wa Yorkshire naye aliandika kitabu cha Chronicle Angliam na waandishi wengine kadhaa. Habari hiyo ikaja kuandikwa tena kwenye jarida la Flying Sword Answered na Hanodi, ilikuwa ni New York huko nchini Marekani mnamo mwaka 1955 na lingine aliandika 1997 mpaka 1998 ni huyo Hanodi, na wote wanakubali kuwa habari hiyo ni ya ukweli kabisa kwamba watoto hao walitokea chini ya ardhi. Walipotokeza juu ya ardhi walijikuta wapo sehemu ya ajabu sana na mazingira waliokuwa wanaishi kabla. Kwa maana hiyo waliona dunia ni sehemu ya ajabu. Habari hiyo inaelezea kuwa wakazi pamoja na wakulima wa eneo hilo waliwaona watoto wawili wakishangaa shangaa maeneo hayo. Wanaonekana kama walitolewa kwenye mapango na mashimo ya kale yaliyokuwa yakijulikana kwa wakazi hao kama Wolf Pit. Mashimo hayo ni ya kale mno, lakini hayajulikani ni lini na ni nani aliyechimba mashimo hayo. Kilicho cha ajabu na cha kutisha kwa watoto hao ni kwamba walikuwa na rangi ya ngozi ya kijani kibichi, lakini maumbile yao yalikuwa ni ya binadamu wa kawaida. Wakazi hao walijaribu kuzungumza na watoto hao, lakini ilikuwa ni vigumu kwa sababu watoto hao walikuwa wakizungumza lugha ambayo ni tofauti na ya wakazi hao. Watoto hao ni msichana na mvulana. Wanakijiji wakaamua kuwachukua na kujaribu kuwapatia kila aina ya chakula walichokuwa nacho, lakini vyote vilionekana ni vigeni kwao, hivyo hawakuvichukua. Na hata baada ya muda mrefu wa kujaribu kujihifadhi katika mazingira mapya, mvulana alikufa. Alibaki msichana ambaye baada ya kufahamu lugha ya wakazi wa pale akawaelezea hadithi yake ya wapi walipotoka na kaka yake. Alielezea kuwa katika dunia aliyotoka watu wake wana ngozi kama yake au kama iliyokuwa yake, kwani kadiri muda ulivyopita ngozi yake ya kijani ilikuwa ikipotea. Anasema kuwa nchi yao iko chini ya ardhi na kubwa mno, na kuna mto wa chini ya ardhi ambao nao pia ni mkubwa na unapakana na nchi nyingine inaong'ara sana hiyo nchi. Anakumbuka siku moja yeye na kaka yake walipokuwa wanachunga wanyama wa chini ya ardhi na wakashika njia moja katika safari yao ndefu ambao ni kama masiku kadhaa, ingawa katika dunia yao hakuna kitu kinachoitwa mchana wala usiku. Njia iliwafikisha kwenye mfereji mrefu unaopanda juu ambao hatimaye uliwafikisha katika ulimwengu wetu, ambao kilikuwa ni kitu cha kushangaza mno. Na baada ya kuzunguka kwa muda na kuanza kutafuta shimo hilo walilotokea, lakini hawakuweza kuliona tena kutokana na mwanga mkali wa jua ambao haupatikani katika ulimwengu wao.
Ndipo walipoona na wanakijiji. Kumbuka katika makala zilizopita nishawahi kukuhadisia kwamba ulimwengu tunaoishi sisi binadamu, sisi kama sisi, yani ninaishi mimi hapa ninavyoongea, ni ulimwengu wa 3D, lakini kuna ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa 4D, ni ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kiroho zaidi. Lakini kuna takriban miulimwengu kibao. Kama unabisha endelea kubisha, lakini kuna miulimwengu. Jaribu kufanya maarifa. Ni lini ushawahi kufanya maarifa hata kidogo? Ni ukajaribu kufanya maarifa hata kidogo, ambayo yale ambayo yatakuumiza wewe. Jaribu kufanya maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, basi tafuta maarifa. Ikiwa habari hii ni kweli kama walivyosema waandishi wa habari yenyewe, basi watoto hao ni zao la mashetani na binadamu ambao wanakamatwa kwa ajili ya kutolewa kafara na kufanyishwa kazi chini ya ardhi. Kila mara Uingereza kunaripotiwa kesi za watoto waliopotea zaidi ya 400,000. Marekani nako kesi zinafikia takriban 98,000 kila mwaka. Watoto hao wanakwenda wapi? Ni swali la kujiuliza, lakini hii habari ni ukweli, ilitokea nchini Uingereza. Hii ni HMG ambayo nimekunyambulia kutoka kwenye pango ama hekalu la Temple of Apollo.